Yes, mambo vipi mwanamichezo? Wananchi wamepigwa na kitu kizito. Wanasema Waswahili, muosha huoshwa. Kile ambacho waliwafanyia Simba Sports Club kwa Shekan Ibrahim Hamis ndicho ambacho kimewakuta na wao kwa mchezaji kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutoka FC Lupopo. Wakati mashabiki wa Young Africa wakiwa na hamu ya kumsubiri kumwona winga mkongomani Manu Bola Labota kutua katika kikosi cha timu hiyo, mambo yamebadilika ghafla baada ya mabosi wa Singida Fountain Gate kupindua meza na kumbeba nyota huyo FC Lupopo baada ya kuweka dau kubwa mezani lililomvutia zaidi la Young Africa. Yanga ilikuwa na hesabu za kumchukua Labota ikitangulia kuonyesha nia kumsajili kabla ya kupunguza kasi kidogo kuwania saini yake. Singida juzi ilicheza na akili kubwa kwa kumpigia hesabu kali kwa kuamua kumpandia ndege la Manu Bola Labota na kwenda kumaliza dili hilo kimya kimya huko huko nchini kwao jijini Lubumbashi. Labota bado alikuwa na mkataba na Lupopo ambapo Singida ikatumia nguvu ya kigogo wao mmoja kumaliza dili hilo, kuwasiliana na rais wa klabu hiyo Jaski Kyabula Katwe ambaye ni gavana wa jiji hilo. Taarifa kutoka Lupopo zinasema Singida imelazimika kutumia zaidi ya shilingi milioni 250 kukamilisha dili hilo la Labota baada ya Lupopo kuwa na hesabu za kutaka kumuuza Afrika Kusini Manu Bola Labota. Young Africa wamepigwa na kitu kizito. Kile ambacho waliwafanyia Simba Sports Club kwa Shekan Ibrahim Hamisi ndicho ambacho kimewakuta wao. Walituma ndege ya kwenda kumchukua kijana akaja akasaini mkataba. Leo hii Singida wamepanda ndege na kwenda kusaini kwa winga huyo machachari kabisa kutoka kikosi cha FC Lupopo kule jijini Lubumbashi na kutua Tanzania akisaini mkataba wa miaka 2 huku wakiingia ama wakitoboka mfuko shilingi milioni 250 za Kitanzania. Lakini pia nguvu ya gavana wa jiji hilo imehusika kunasa saini ya winga huyo ambaye atakuja kuwatumikia Singida Fountain Gate kwa msimu kuanzia dirisha dogo la 2023 2024. Hakika huu utakuwa ni usajili bora ndani ya Singida Fountain Gate.